Mapinduzi ya ndani, ishara za nje ziendane na kile ambacho kinafanyika ndani. Kufunga kwetu tunaonesha kwa nje kwamba tumeacha kula chakula, kwa sababu ndani tunataka fursa ya kuzama katika mateso ya Kristo. Tunataka tuige mfano wa Kristo aliyejitoa kwa ajili ya wengine. Kumbe kujinyima kwangu mimi iwe ni kwa ajili ya kujituma zaidi, kujitosa zaidi, kuzama zaidi, kuhudumia zaidi, kuwa mkarimu kwa wengine. Haina maana kujinyima chakula ikawa tu ni kuahirisha, na baada ya hapo unakirudia kwa nguvu kwamba yale yote uliyofunga yamepita. Sawa na mfungo wa mkesha. Mkesha ni kufunga kulala, kufunga kusinzia, sio kuahirisha kufunga. Maana yake siku ya pili yake ukiingia chumbani kwako na kulala, maana yake wewe uliahirisha tu, wala haikuwa mfungo. Unapaswa uendelee kupambana na hali yako, kupambana na hali hiyo, kufanya kazi kwa bidii. Vivyo hivyo ishara zingine za nje, kupakwa majivu, ishara ya toba, ishara ya kukiri kwamba wewe ni mdhambi, ni mdhaifu. Na ukikutana na mwenzio ana alama hiyo hiyo, maana yake na yeye anakuambia na mimi nafanana na wewe, na wewe unafanana na mimi. Kinachotufananisha ni dhambi. Unapaswa kuwa mnyenyekevu na sio kunyoshea kidole kwamba ona wewe mdhambi, ona wewe ulivyo mdhaifu, ona ambavyo wewe haufai, ona ambavyo wewe una mengi ambayo wala sio mazuri. Majivu tunayoyapaka ishara ya unyenyekevu pia, kwamba mimi ni mnyonge, ni ishara ya kwamba nipo tayari kuanza mazoezi ya kujirudi, mazoezi ya toba, mazoezi ya msamaha, mazoezi ya upatanisho. Ndiyo maana ya kupakwa majivu, sio vinginevyo. Hakuna nguvu ya kipekee unayopewa na hicho kisakramenti. Hakuna neema ya kipekee unayopewa na hicho kisakramenti, majivu yaliyobarikiwa. Ni ukumbusho kwamba wewe ni mavumbi na uko safarini, mwili wako huo utarudi katika mavumbi. Lakini ukiwa katika safari hii, toba inakupasa kumrudia Mungu. Kumbe ndugu zangu, leo hii tunapopakwa majivu tunamwambia Mungu, nipo tayari Kubadilika. Niko tayari kuwa mwema. Niingize katika shule yako ya toba. Niingize katika shule yako ya msamaha. Ninataka nisamehe zaidi. Ninataka nitakaswe zaidi. Ninataka niwe mwema kwa ndugu zangu. Ninataka niwe mfano katika familia yangu, katika jumuiya yangu, mahali ninapofanya kazi. Ninataka kufanya hayo mabadiliko kutoka ndani mwangu. Watu wakutane na Kristu anayebeba msalaba kwa ajili ya wadhambi. Wakutane naye ndani mwako. Ndiyo maana ya majivu hayo. Kama hauna utayari huo wa kubadilika, kama huna utayari huo wa kusamehe, kama huna utayari wa kufanya toba, wala usihangaike kupaka majivu, kwa sababu utakuwa unasema uongo. Unajipaka ishara ya uongo, unajiongezea makosa, unajiongezea dhambi. Unawaambia watu, mimi nipo hivi, nataka niwe mwema, nataka kubadilika, nataka nikupende wewe unayenikwaza, nataka nikusamehe wewe unayeniudhi, nataka nikusaidie wewe unayehitaji msaada wangu, nataka nifunge vilema, madhaifu ambayo nimeyazoea, nataka niyaache. Ndicho kitu ambacho leo tunakisema kwa kupakwa majivu. Nataka niache ubaya, nataka niache dhambi, sitaki niizoee. Hicho ndicho unachokisema kwa alama hiyo. Kama hauna utayari, kama uko tayari kwa mambo hayo. Nikimaliza tafakari hii, mlango wazi, sepa. Halo, kama upande huu wa kushoto kwangu, yani wewe nyoka moja kwa moja, kimya kimya, ishia zako. Kama uko hapa, ukiona watu wanasimama, huo ndio muda wa kuchapalapa. Kulikoni udanganye? Hatuji kufanya ushirikina kwamba majivu haya yanakupa nguvu ya kipekee. Unakumbushwa tu kwamba wewe huo mwili wako unaojivunia nao, hivyo vipaji vyako, hizo nafasi zako, mali zako ni sawa na majivu ambayo ukija upepo yanapeperushwa. Majivu ukienda kunawa, hayo yanaenda hata hujui yameenda wapi. Ndio maana yanapakwa kwenye mwili, yaikumbushe hiyo nafsi kwamba hiyo nafsi baada ya maisha haya itaenda wapi? Roho yako itaenda wapi? Maandalizi ni sasa, msamaha ni sasa. Ndicho anachotuambia Mtume Paulo katika waraka wake huu kwamba siku ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, siku ya wokovu ni sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Anayarudia maneno haya kwamba maamuzi ni sasa, kama walivyofanya Wayahudi Waisraeli Siku 40 ni siku za kufanya toba, ni siku za kujizamisha katika mapinduzi. Baba yangu, mama yangu, usionekane hivyo hivyo kila siku. Sema tumemzoea. Mama huyu tunajua ndivyo alivyo. Baba huyu tunajua ndivyo alivyo. Hakuna mabadiliko yoyote. Wape changamoto sasa hivi, wakidhania kwamba wacha tuone atafika wapi, na uweze ufaulu, ushinde, waone kwamba inawezekana kufanya mabadiliko, kufanya mapinduzi. Inawezekana kuacha dhambi, inawezekana kuacha hasira, inawezekana kuacha ukali, inawezekana kuacha uongo. Uongo, sijasema uongo, uongo, uongo. Inawezekana. Inawezekana kuyakwepa mazingira hayo. Inawezekana kuwafundisha kitu tofauti wale ambao ukifika katika mazingira fulani mnaingia katika yale yasiyomtukuza Mungu. Inawezekana wewe ukawa mfano. Hayo yanawezekana. Inawezekana kuvikwepa vijiwe hivyo. Inawezekana kuzikwepa nyumba hizo za dhambi. Inawezekana kuachana na marafiki hao wabaya mpaka pale utakapokuwa na nguvu na uwezo wa kusimama mbele yao na kuwashuhudia mabadiliko na kushuhudia kwamba inawezekana kuwahubiria wakabadilika. Watangazie, waambie, ninataka kufanya mabadiliko, ninataka kufanya toba, ninataka mtu mpya, utu mpya ndani ya nafsi yangu. Inahitaji ujasiri wa kuwaambia, kuwatangazia kwa maneno na kwa matendo. Utabezwa, watakudhihaki. Wacha tuone. Dhambi zingine ni ulevi. Sisemi kwamba ulevi ni dhambi, nasema dhambi zingine ni kama ulevi, uraibu, mazoea, habitual. Lakini Kwaresma inatuonyesha kwamba hata zile dhambi za mazoea inawezekana kuzikata pole pole na mwisho tukashinda. Ndio maana tumepewa siku 40. Maana 40 ni siku za kutosha, siku za kututosha kufanya hayo mapinduzi, kufanya mabadiliko. Rarueni mioyo yenu, onesheni yale yaliyomo ndani ya mioyo yenu, sio kuiga yale ambayo wengine wanafanya na wewe unasema acha nifanye, mbona fulani anafanya. Hasha. Mfungo wa Kwaresma ya mwaka huu, Baba Mtakatifu anatualika tuzame zaidi kuiombea amani, amani duniani, amani ambayo labda tulizembea kwa sala, hatukuzama katika sala. Sasa tukumbuke kusali. Vita Linapofanyika popote pale ulimwenguni, athari zake zinafika katika nchi zote. Athari zake zinafika kote. Baba Mtakatifu amesikitika sana na anatualika hasa sisi tulio wa kundi moja tuzame zaidi, tuzame zaidi. Katika parokia yetu tumepata fursa ya mazoezi ya kiroho, mazoezi ambayo yatafanyika kila siku, kila siku jioni. Ujipe changamoto, challenge yourself mwaka huu, na hasa kina baba, challenge yourself kwamba saa moja mpaka masaa 2 ambayo hayakuwezekana kipindi kingine chochote kumtolea Mungu kwa ajili ya sala, this time round utaungana na kina baba wengine kusali, utaungana na Wakristo wengine kusali kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu kila siku.